Karibu sana katika channel ya Richstar, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuiona video hii, jina langu naitwa Richstar kama wengi wanavyonifahamu, na kila wakati na kuwa natoa tutorial za graphics design na masuala yote yanayohusiana na teknolojia na vitu vyote vinavyo trend. Na siku ya leo nina tutorial moja itakayokuwa inazungumzia au inaelekeza ni jinsi gani unavyoweza kutengeneza chupa ya, inaweza ikawa ya perfume, inaweza ikawa ya kinywaji chochote, na itakuwa katika muonekano wa 3D, lakini tutaitengeneza pasipo kutumia software yote ya 3D, ila tutatumia tu Photoshop, kwa sababu tukisema tufanye ya 3D kuna watu ambao laptop zao haziwezi au hazisupporti 3D, kwa hiyo itakuwa ni challenge au itakuwa ni changamoto kwao. Kwa hiyo sasa tutatumia njia ambayo ni kidogo kama ya kizamani, lakini tutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitaenda kwenye file, nitaweka new, pixel, urefu na upana weka 1000 kwa 1000, resolution weka 72, color mode ni RGB. Kwa hiyo baada hapo sasa, kitu kikubwa ambacho natakiwa kukifanya hapa ni kwamba itabidi kwanza uchore shape ambayo itakuwa inaonekana kama chupa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaenda kwenye rectangle tool, nitachora hivi. Itakuwa rangi nyeusi. Nita click pembeni hapa kwa maana yake kutoa niwe sija select layer yoyote, nitachora. Kwa hiyo baada ya kuchora shape zetu hizo kama unavyoona kuna rectangle hiyo, tukaweka na viduara viwili juu na chini ili shape yetu iwe kama shape ya chupa. Unachotakiwa kukifanya ni kuzigroup na background iweke rangi yoyote ambayo itakuwa inaonekana vizuri, lakini kwangu nimeona njano itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo baada ya kuzigroup, uta duplicate afu hii utaizima. Baada ya kuizima hili group utaenda merge group. Baada ya kwenda merge group utaenda FX, utaenda color overlay, na katika color overlay kwa sasa hivi tutaweka kwanza white, nitaweka okay. Opacity nitaweka 100, na kwenye nani blend mode nitaweka normal, nitaweka okay. Kwa hiyo baada ya kuweka okay, nita right click, nitaenda convert to smart object ili iwe smart object. Kwa hiyo baada ya kuwa smart object, nitakachokifanya nitaenda FX, nitaenda gradient overlay. So gradient overlay imekuja hivyo, lakini sasa maybe mtu anaweza akajiuliza, je, niliwezaje kutengeneza gradient zenye muonekano kama huu? Ni simple. Cha kufanya ngoja ni reset to default, ambayo default inakuwa hivi, most of time inakuwa hivi. Kwa kwenye angle weka 0. Ukishaweka 0 kwenye angle utaenda kwenye color gradient hiyo. Utaweka kwanza hii black and white. Nita click hapa kwa add color. Hapa nitaweka rangi hiyo. Huku mwisho hakikisha unaweka rangi yenye asili kama ya kijivu, nitaweka okay. Kwa hiyo utaadi points hapa na utaadi na points hapa. Hapa utaweka white fulani hivi. So white sana, na huku nako utaweka white fulani kama hivi. Na huku mwisho utakachotakiwa kukifanya ni kuweka isiwe black sana, inabidi iwe black tu ya kawaida. Labda hii niweke hapa hivyo. Pia upande wa huku nako siweke black sana, weka kitu kama hiki hivi. Ya, hapo naona iko okay kwa sababu tu ni tutorial, tutaspendi muda mrefu sana. Kwa pandisha mwanga kidogo hivi, iweka hapo. Na hii nayo Ipandishe juu kidogo iwe hivi. Okay, nitaweka okay. So baada ya kuweka okay, nitakachokifanya kuna kitu kinaitwa scale. Tanua hivyo, kwa nitatanua scale kidogo. Baada ya hapo nitakachokifanya tena nitarudi kwanza hapa. Ukiselect hizi kuna points hizi, point hizi zinafanya kuna ile smoothness kama hivyo. Nitatanua, nita click na huyu, nitachukua hii point nitapeleka huku, na hii dude lenyewe nitalishift kwenda hapo. Nadhani imekaa sana, kwa hiyo nitaenda kidogo hapa nitaweka nadhani hii iko sawa. Bado kuna changamoto, kuna baadhi ya sehemu, mfano iwe hivi. Pia nadhani tusogeze hapo, afu tuweke point nyingine, ambayo point nyingine tutaweka hivi, tutaweka nyeusi kwa huyu wa juu yake utamvuta kidogo iwe hivi, ili itengeneze edge fulani hivi ambayo iko sharp ya kama hivyo, lakini hapa bado haiko sawa hivyo, na hapa pandisha juu kidogo kama ya hapo, nadhani iko sawa. So baada ya hapo kwa sababu tu ni tutorial, hatutaspendi muda mrefu sana. Utajaribu kufanya wewe, utajaribu kufanya zaidi kupata matokeo yaliyo bora zaidi. Kwa hiyo hii chupa nitairename sasa hivi, nitairename, nita double click chupa, labda nitaandika body. Baada ya hapo nita copy, nita clone hivyo. Hii nitaandika, baada ya kuandika chupa body, hii nitaandika chupa mfuniko ili tuwe organized vizuri. Ondoa ili neno copy. Okay, baada hapo sasa hii mfuniko inabidi ishuke chini. Baada ya kushuka chini, nitaipandisha juu kwa kubonyeza mshale kwenda juu. Inapanda juu hapo. Kwa hiyo yenyewe nitaenda tena kwenye effects, nita double click. Baada ya double click kwenye effects nitaenda kwenye color overlay. Kwa hiyo nikienda kwenye color overlay unaweza kuona nimeweka color overlay. Kwa hiyo nitakachofanya kwenye color overlay nitaweka black. Baada ya kuweka black nitaenda kwenye normal nitaweka multiply. Baada ya kuweka multiply nitapunguza, mathalan nitaweka ya saa nitaweka 65. Ya, nitaweka 65. Baada ya kuweka 65 nita clone. Baada ya kuclone mfuniko copy ambayo iko juu, nitaenda kwenye mfuniko ya kawaida nitaipandisha juu yenyewe. Kwenye color overlay nitajaribu kuweka 85 ya iwe hivyo. 85 ni nyingi sana. 75, 75 iko okay. Kwa baada ya kuweka 75 kama hivyo, nita copy tena. Kwa makini unavyotengeneza hizi copy. Nitaenda kwenye, nitaangalia sasa ni yupi ambaye natakiwa nicheze naye. Okay. Kwa kuna huyu, kuna huyu na kuna huyu. Kwa nachotakiwa sasa, huyu copy huyu na huyu wote wako sawa. Kwa nachotakiwa kukifanya ni kwamba huyu ni anabidi ashuke chini, ya, nimpandishe juu iwe hivyo. Nitaenda kwenye color overlay, nitapandisha hadi mwisho. Ya, kitakuwa kitu kama hicho. Kwa hiyo nitamshusha chini kabisa hapa atengeneze kitu kama ring fulani hivi, ambayo ring nitaenda kwenye, nitaweka multiply, nitaenda nitapunguza opacity kidogo. Ya, nitaweka opacity, nitaweka 15. Kwa baada ya kuweka opacity 15, nitaanza kuziwasha na zile nyingine sasa.
Nyingine ya iko hivi. Kwa hiyo kunakuwa na huo mfuniko. Baada hapo nitaenda kwenye chupa body, nitaduplicate, no, nitaenda kwenye chupa mfuniko ambayo ni hii, nita duplicate tena. Sasa yenyewe nitabonyeza mshale ije chini, ambapo labda niishike hivi nivute hivi, kwa hiyo itakaa chini kama hivyo. Yenyewe nitaenda nitafix kidogo kwenye gradient tu, nitafix. Nitakachofanya nitajaribu kutanua scale, nitatanua scale. Baada ya kutanua scale nitaenda kwenye color overlay, nitapunguza kama hivi. Lakini nikienda kwenye gradient overlay nitakachokifanya huku nitaweka more dark kama hivyo. Humu nitaweka white sana, lakini hapa nitaweka more dark kama unavyoona hapo, na hapa nitaweka more white. Huku nadhani hivyo hivyo inatosha, nitaweka okay. So kitu kingine ambacho natakiwa kukifanya hapa ni kwamba huyu ambaye ni 15 ambaye unamuona hivyo, nitamcopy naye tap, atakuwa hivyo. Lakini baada hapo nitakachokifanya nitamshusha chini kidogo hivyo. Lakini sasa nitakachokifanya hapa ni kwamba anabidi awe juu ya, no, sio hapo. Anabidi hapo, usipokuwa makini utajichanganya sana sana. Nadhani awe juu ya huyo tu, nitamsogeza mbele kidogo tu hivyo. Anyway, lakini sio muhimu sana, nitaidelete, sio muhimu sana. So baada hapo nishamaliza kutengeneza hiyo chupa, nita select hizo, nita group ya. Baada ya kugroup sasa kitakuwa ni kitu kimoja, naweza nikamove popote pale napopataka. Kwa hiyo baada hapo sasa unaweza ukaweka lebo zako, umeona, ukaweka lebo. Mfano kama mimi niliandika jana Richstar, umeona, labda Rich Energy kama hivyo. Unaweza ukaandika neno lolote, sio lazima lifanane na hiki ninachokifanya, kwa sababu lengo ni concept, sio kwamba na kumezesha, lakini lengo ni upate idea vitu vinavyofanyika. Kwa hiyo itakuwa Rich Energy. Energy niliandika vibaya, nadhani iwe hivyo, afu iwe hivi. Kwa hiyo nitaenda kwenye font, napenda sana kutumia Devo ambaye ni maybe ni search Devo. Hii nitaiweka hapa hivyo, badilisha color, maybe weka mathalani rangi kama hii, nitaweka okay. Nitaenda normal, nitaweka multiply. Baada ya kuweka multiply, nitaenda kwenye type. Kwenye type nitaenda text wrap, nitaweka okay. Kwenye wrap nitaweka kitu, nitajaribu kuangalia ipi nzuri, hiyo sio nzuri. Hiyo sio nzuri, nadhani kitu kama hiki ya, lakini naweka ndogo sana kama hivyo. Nitaweka okay, nitapunguza opacity, maybe nitaweka 88 kama hivyo. Nitaweka okay. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ni kilichobaki tu ni kutengeneza background yako ile, lakini kabla ya kuweka background unaweza ukaweka matone matone ya maji ambapo jana niliweka. Kwa hiyo nitatumia Utaingia kwenye Google, uta search tu water droplets kama hizi unavyoziona, utaziweka kama hivyo. Utaenda kwenye normal, utaweka overlay, utaangalia inavyoonekana kama so overlay, ukaenda labda soft light au ukaweka screen, vyovyote, ukaweka multiply, vyovyote unavyoona, lakini nadhani kwenye overlay inakaa vizuri. Lakini nitaenda image adjustment, nitaenda kwenye curve. Nikienda kwenye curve, nitafanya kitu kama hiko, nitaweka okay zionekane vizuri zaidi. Konta okay, nitaenda kwanza nitasema convert to smart object kiwe kitu kimoja. No, nitaenda pia rasterize ile isinisumbue, nitaweka labda hivyo. Kwa baada hapo utakopi nyingi nyingi, utashusha chini kama hivi, utashusha tena chini hiyo, utapandisha kama hivyo hapo, umeona. Utaduplicate tena kama hivyo, utaweka kama hapo hivyo, duplicate kama hivyo, utaenda utaduplicate, duplicate kama hivyo, utaduplicate. So baada ya hapo ushaweka matone tone yako ya maji hapo kama hivyo. Kinachofuata unaweza ukaenda kwenye labda ukaenda kwenye FX, ukaenda gradient overlay, utakwenda gradient overlay, maybe ukaweka kitu kama hicho, ukaweka okay, umeona. Lakini sasa changamoto inakuja ukiweka kitu kama hiki, lazima kuna vitu vingine au viongeze ongeze nini, lakini hata hivi iko sawa. Na kitu kingine unaweza ukaona kuna vitone vinakuwa vimetokelezea humu pembeni. Sasa hatuvitaki, tunaweza kuviondoaje? Cha kufanya ni layer yako ya chupa ikopi. Baada ya kuikopi, nenda merge group, ukitangua kitu kimoja izime, bonyeza control kume select layer yako. Baada ya kuiselect sasa, chukua layer hizi zote zigroup, alafu bonyeza kwenye layer mask, kwa zinatoka zote hizo kufuatana na hivyo nani. Kwa baada hapo unaweza ukaweka mfano kama kivuli. Kwa utaenda kwenye Eclipse utachora kitu kama hivi, lakini idea ya kivuli sio nzuri sana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni hii layer ambayo layer hii ambayo umeicopy utaiweka pembeni kama hivi, alafu unachotakiwa kukifanya ni kuenda image adjustments, no image transform, utasema rotate 180 kama hivyo, itakuwa juu chini chini juu. Utaiweka hapo kama hivyo. Then unachotakiwa kukifanya utaadd layer mask. Baada ya kuadd layer mask, utaenda kwenye gradient tool. Baada ya kwenda gradient tool utafanya kitu kama hicho, lakini kabla hivyo edit step backward, iweke pembeni, na kwenye gradient tool fanye hivi iwe smooth, mfano kama hivyo. Kwa baada hapo utaichukua utaiweka hapa, utapunguza opacity kidogo kama hivi, utaenda utaweka multiply kama hivyo, au utajaribu overlay au screen, umeona soft light, nadhani ya hard light nadhani ndio inakuwa iko fresh. Kwa hiyo asante sana kwa kuangalia tutorial hii, japokuwa ilikuwa ni ndefu. Una swali, maoni, mapendekezo, Usisahau kusubscribe. So tukutane tena next time.